Hello, hello. Mambo vipi wadau? Mko vizuri, mko njema? Hakika nafikiri afya ipo vizuri katika kila idara. Tumshukuru aliye juu, yeye ndiyo aliyetupa afya njema. Vijana naona mko mnakula. Mmesema bismillahi?
Eh, nimesema.
Hakika ukila lazima useme bismillahi arrahmani rrahim wakati wa kula, na ule kwa mkono wa kulia.
Mungu nakulia.
Usitumie kwa mkono wa kushoto, unakula na mkono mbaya. Hakika sheitani ndio anakula na mkono wa kushoto, wewe wala kwa mkono wa kushoto haifai. Tumia mkono wa kulia. Kushamfahamu yeye? Ehe, hivyo ndivyo ilivyo. Na ukila chakula basi kula kilicho karibu na weye. Usio tena unakula kule, mara ukula huku, mara ubonyeza ule, mara ukula huku, mara tafuta kule mtonge wa nyama ndo ule. Haikuwa haipendezi hivyo. Inatakiwa ule kilicho karibu na wewe. Sasa unashangaa hayo mazuri kwani? Wewe wali umesogezwa pale, hata kuna hujanawa, unakurupuka unaenda kula kwenye tonge la mwenzako, linyama likubwa kule unalichukua bu, unaanza kula hilo. Itakuwa vizuri, utafurahia hii? Lazima ujisikie vibaya, na hiyo haifai. Mtoto wa Kiislamu kula kwa staili haifai kabisa. Kula kwa mkono wa kulia. Kwani unajua Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia nini? Mtume wetu Muhammad alisema, ya ghulam samillaha, wewe kijana kula kwa mkono wako wa kulia. Ndio hivyo? Sio hivyo. Alisema samillah, ya ghulam samillah, ewe kijana sema bismillah. Wakul biyaminika, kula kwa mkono wako wa kulia. Wakul mimma yalika, na kula chakula kilicho karibu nawe. Usio unadonyoa huku mara huku mara huku mara huku. Sawa kijana? Ehe, ukifanya hivyo utakuwa mtoto mzuri mwenye maadili mwenye adabu mzuri. Na sio mbele ya watu wazima wewe ndio kwanza unaanza kula wewe kabla ya watu wazima kuanza. Hapana, sisi zamani vitu hivi vilikuwa havipo. Akila kuna mzee huwezi kuanza wewe kula mpaka wazee wamalize. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Bila shaka mmejifunza kitu, si ndio? Mmejifunza kitu kwenye ka video kafupi nilikuwa nikikarekodi. Na nyinyi mkiwa mkila hapo, basi mambo yanakuwa ni mazuri kabisa, yanapendeza. Basi msisahau kuitizama video hii na wengine wajifunze na kuisambaza pia. Muisambaze na kwa wengine huko waweze kuiona na wao wafaidike pia na hili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.